Moyo Mtakatifu wa Yesu, ufalme wako ufike. Basi kama alivyosema Baba Askofu, ni muda sasa wa kuwapokea wanachama wapya. Baba Askofu, tuna wanachama kama 16, 13 wanatokea hapa dekania ya Chalinze ambao watapokea siku ya leo, lakini watatu wanatokea, mmoja anatokea Muungano, mwingine anatokea Kimele, wawili wanatokea Kimele. Kwa jumla hapa watapokelea wanachama 16. Moyo Mtakatifu wa Yesu,
Ufalme wako ufike.
Tuna wanachama kama 82 katika awamu hii ya mwezi wa sita, lakini wengine watapokelewa kwenye parokia zao siku ya tarehe 14. Basi naomba niwaite wanachama wapya waje hapa mbele ili utaratibu uendelee. Karibuni wanachama wapya wote, msogee mbele. Basi Mheshimiwa Baba Askofu, nitawaita waumini hapa ambao watakuja kupokelewa leo katika shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu ambao tayari washakuja mbele. Basi utakapoita jina utasema nipo kwa sauti kubwa. Veronica Gasian Mbwidu,
Nipo hapa.
Hilda Joas Kinyara,
Mimi hapa.
Joyce Jacobo,
Mimi hapa.
Desideria Damiani Mbilo,
Mimi hapa.
Agnesi Makaliu Chala,
Nipo hapa.
Genoveva Paulo,
Mimi hapa.
Aurelia Daudi Kaongo, Maria Julius Pendekeza, Selina Hamisi Mayumba, Lola Beda Chiwalo, Victor Baltazari Temba,
Mimi hapa. Mimi hapa. Mimi hapa. Mimi hapa.
Mimi hapa.
Agnesi Amandusi Sanane,
Mimi hapa.
Steven Samuel Yusufu,
Mimi hapa.
Paula Innocent. Jamani, ni mtoto huyo, kwa hiyo unaweza ukaona, tumpongeze kwanza. Ana Isaac, na mwisho ni Jeneroza Samson. Mheshimiwa Askofu, hawa waamini walio hapa mbele yako wanaomba sana kupokelewa katika shirika letu la Moyo Mtakatifu wa Yesu kusudi waweze kuutuliza Moyo Mtakatifu wa Yesu wakifanya malipizi ya dhambi zao na dhambi za ndugu zao. Wajaliwe neema nyingi za kuwawezesha kutimiza wajibu wao katika kazi za kitume.
Ndugu zangu, nia yenu ya kupokelewa katika shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu ni nia njema na ya wokovu. Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe amewajalia nia hiyo nzuri. Fanyeni vizuri sana mnayotaka kufanya. Utukuzeni Moyo Mtakatifu wa Yesu. Fanyeni malipizi kwa ajili ya dhambi zenu na za wengine. Simikeni ufalme wa Yesu katika nyoyo zenu, katika nyumba zenu na pengine popote pale duniani. Je, mnataka sasa kuahidi kutukuza Moyo Mtakatifu wa Yesu kwa kufanya bidii kuacha dhambi, kuishi maisha mema na kufanya malipizi?
Ndiyo, tunaahidi kwa moyo wetu wote kwamba hatutakubali kabisa kutenda dhambi wala hatutabakia katika hali ya dhambi. Tutafanya bidii tuwezavyo kuwaongoza wengine nao wasiuchukie Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Basi salini wote kwa moyo na kwa akili sala ya maagano ya shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Ee Yesu, tunakuja mbele ya altare ya moyo wako mtakatifu inayotuonyesha mapendo yako, na kwa shukrani.
Yesu kwa ajili ya kutupenda na umekufa msalabani ili kutukomboa sisi wakosefu, ili tuingie katika utukufu wa milele.
Tunasadiki, ee Yesu, kwa ajili ya hayo uliotufanyizia. Twataka kukupenda sana na kuwafanya watu wote wakupende.
Wewe ni chakula chetu tunapopokea sakramenti ya Ekaristi, tunapokaa chini ya maumbo ya mkate na divai.
Tunasadiki, ee Yesu, kwa ajili ya hayo mambo uliotufanyizia. Twataka kukupenda sana na kuwafanya wengine wakupende.
E Yesu, umetujalia sisi mapadre tunaokutolea sadaka, tunaofundisha ukweli na kuongoza njia iendayo mbinguni.
Tunasadiki, ee Yesu, kwa ajili ya hayo mambo uliotufanyizia. Twataka kukupenda sana na kuwafanya watu wengine wote wakupende. Tunataka tukurudishie mapendo. Tunaahidi kuwa tutashika amri zako zote kwa moyo mkuu. Ewe Moyo Mtakatifu, tunakuahidi ya kwamba hatutakuacha imani tuliopewa nawe. Tutafanya bidii kuwashinda maadui wako wote, tuwapate wote wakae katika heshima zako.
Sasa wote salini sala ya kumtolea Yesu nafsi yako.
Wala mwili mzima, isipokuwa kwa kazi ya kuheshimu na kuupenda na kuusifu Moyo Mtakatifu wa Yesu Kristo. Nampa Bwana chochote changu, nafsi yangu, maisha yangu, matendo yangu, pamoja na masumbuko na mateso yatakayonipata. Leo najifunga na shati ya kuwa mtumwa wake, nikitenda matendo yangu yote kwa ajili ya kumpendeza yeye, nikikataa mara chochote chenye machukizo kwake. Ee Moyo Mtakatifu wa Yesu, na kuelekea kwa kusudi moja tu la upendo wangu, mlinzi wa roho yangu, hakika ya wokovu wangu, dawa ya udhaifu na unyonge wangu, mwenye kuponya vilema vyote vya maisha yangu, makimbilio yangu, salama saa ya kufa kwangu. Ee moyo mwema, unioshe kwa damu yako, nisiende kulaaniwa na Mungu Baba aliye na haki ya kunikasirikia. Ee moyo wa upendo, mimi naweka tumaini langu lote kwako, kwa maana mimi naogopa kila kitu kwa ajili ya ubaya na udhaifu wangu, lakini natumaini kila kitu kwa upendo wako. Uniondolee kukuzuia, maana mimi nataka heri yangu na sifa yangu yote iwe katika kuishi na kufa kama mtumwa wako. Amina.
Msaada wetu kwa jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na nchi,
Bwana, sikiliza sala yangu.
na mlio wangu ukufikie.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, uliyekubali sura ya moyo mtakatifu wa Yesu ichorwe kusudi kila mtu Azitazamaye kwa macho ya mwili aweze kuutukuza moyo huo tunaokusihi. Uibariki na kutakatifuza, ubariki na kutakatifuza beji na medali hizi zilizofanywa kwa heshima na ukumbusho wa moyo mtakatifu wa mwanao Yesu, hivyo kwamba kila aheshimuye apate neema na mastahili katika yale yajayo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa nitawavalisha beji ya moyo mtakatifu wa Yesu. Hivyo basi pokeeni wapendwa, ishara ya moyo mtakatifu wa Yesu iwe kinga yenu hadi uzima wa milele.